Mheshimiwa Waziri Mkuu, mimi kwangu binafsi kwanza leo ni siku ya furaha kama ilivyokuwa tarehe 3. Na sisi wananchi tunaendelea kumwombea mama na rais wetu afya njema, na tunaomba tarehe 25 awe na ziara Kigoma. Lakini tunawapongeza watani kwa sababu historia inaonyesha wenyewe kila akiwepo rais lazima wafungwe. Wakati wa Mzee Mwinyi walifungwa mbele ya Stella, marehemu Dr. John Pombe Magufuli mara mbili na mama juzi. Kwa hiyo tunaendelea kuwaombea kila la heri.
Kumbe mko wengi eh?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, mimi nakushukuru sana na nawashukuru wadau na namshukuru Mheshimiwa Spika. Namshukuru sana Mheshimiwa Spika. Mimi nilifika kule kijijini nikakuta na hangaika na mazao mawili shambani, moja ilikuwa korosho. Amehangaika sana na nikakuta yuko na mkuu wa gereza la Mpwapwa lile kama sikosei, wanahangaika namna ya kupulizia dawa, lakini nikakuta pale na mizabibu. Nashukuru leo katoa commitment. Cha kwanza ambacho tutafanya kama wizara kuhusu swala la pest na matatizo ya wakulima kujua aina ya dawa na watumie nini. Na naibu katibu mkuu yuko hapa. Kuanzia wiki ijayo wizara itashirikiana na ofisi ya mkoa kutembelea mashamba. Watu wetu wa TAFA, Tanzania Plant Health Authority, au zamani walikuwa wanajulikana kwa jina la TPRI, watakuja kwa ajili ya kufanya visit ya mashamba yote kuangalia aina ya maradhi yanayotusumbua tukiwa na TARI, na tutaanza program ya training ya kutrain wakulima kuhusu aina ya viuatilifu na namna ya kuvitumia katika eneo hilo. Lakini vile vile tuta fast track zoezi la usajili wa wakulima wote. Na tunao mfumo wa M-Kilimo, kwa hiyo tutashirikiana na ofisi ya mkoa kuhakikisha kwamba wakulima wote hizi ekari 2000 ambazo zinalimwa kwa sasa kwa wastani wa ekari 1.5, tunazungumzia wakulima wasiozidi 3000. Kwa hiyo hili zoezi tutali fast track ndani ya kipindi cha miezi miwili mitatu, hii kota inayokuja zoezi hili likamilike na tuweze kuhakikisha kwamba wakulima wote wamesajiliwa na kuwafahamu kwa majina na maeneo yaliyopo. Kwa hiyo hili tutalifanya, tutashirikiana na ofisi ya mkoa, TARI wapo wanasikia na TAFA wapo, kwa maana ya Tanzania Plant Health Authority ndio wenye wajibu wa kuangalia swala la pests ili tuhakikishe kwamba kiuatilifu kinachoenda kwa mkulima wa zabibu ni kiuatilifu sahihi na kinachofanya kazi. Na tutawahusisha off-takers kwa maana ya wanunuzi katika kuverify viuatilifu vinavyotumika shambani ili kutokucompromise quality ya zao na kutokuathiri ubora wa zao linalotegemewa kununuliwa. Kwa hiyo hili ni jambo la kwanza ambalo tutalifanya. Jambo jingine, Mheshimiwa Waziri Mkuu, kuna wazo la uwepo wa trade fair au uwepo wa event ya mwaka. Tutaconsult na mkoa na tutaanza mwaka huu safari kuwa na annual wine event ya mkoa ambayo itafanyika ndani ya mkoa wa Dodoma. Na hii itakuwa kwenye kalenda ya Wizara ya Kilimo, na sisi kama serikali tuta take charge kuhakikisha kwamba hii event inakuwepo na itahusisha, na tutahusisha hii activity kuwa ni tukio la kila mwaka. Kwa hiyo kwenye kalenda yetu ya zao ya mwaka tutahakikisha kwamba swala la wine festival na au zabibu festival litakuwa lina, na Mheshimiwa Waziri Mkuu, mimi hapa na promote zabibu na promote mchuzi wa zabibu, kwa sababu unaweza kukutana na mashehe kesho wakaanza kusema huyu jamaa ana promote pombe. Hapana, mimi na promote zabibu, na promote wine, na promote mchuzi wa zabibu. Namna gani unatumia huko mbele ni wewe unajua. Ni kama mahindi, utakavyoenda kuyatumia huko mbele wewe mwenyewe ndio unajua. Kwa hiyo sisi tutapromote event ya zabibu na wine hapa katika Katika mkoa wa Dodoma, na tutakuwa na annual event na tutashiriki kama Wizara ya Kilimo effectively, na iwe ni trade fair ambayo inakuwa ni business center ambayo inakutanisha wanunuzi, inakutanisha training na inafanya all necessary activity. Na tutashirikiana na nyinyi ambao mmeanza hii safari pamoja, na tutashirikiana na mkoa ili liwe branded kwamba ni tukio la kitaifa duniani, linaweza ku attract everyone to come katika soko hii. Na taarifa hii tutaipeleka katika mabalozi zetu zote duniani kuambia kwamba kwa mwaka mwezi fulani, na tunaamini kwamba tutalipanga hili tukio kipindi ambacho bunge lipo, ili Mheshimiwa Spika aweze kutusaidia kutumia platform ya bunge kuipromote hii event na iweze kuwa national event kama ambazo event zingine zinafanyika. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kuna hii swala la mikopo kwa wakulima. Mheshimiwa Waziri Mkuu, sekta yetu ya kilimo kwa muda mrefu ilikuwa haikopesheki. Ni sekta ambayo alikuwa akija muuza grocery anataka mkopo, atapewa huduma namba moja kabla ya mkulima katika nchi yetu. Na kiukweli ni kwamba binadamu kwa siku anamuhitaji mkulima mara hizi mara tatu. Anamuhitaji kwenye chai kwa maana ya breakfast, anamuhitaji lunch, anamuhitaji dinner. Kwa siku mkulima anahitajika na kila binadamu mara tatu. Polisi unaenda mara moja ukiwa na tatizo. Kwa mwalimu shuleni unaenda kwa kipindi maalum. Ukimaliza ukishakuwa na PhD na profesa, baada ya hapo haumuhitaji tena mwalimu. Kwa hiyo lakini mkulima utamhitaji kila siku ya maisha yako, na hata ukienda kwa daktari unashauriwa kula vizuri. Kwa hiyo kilimo bado kinaendelea kuwa backbone. Benki zilikuwa hazifahamu kilimo katika nchi yetu, yaani walikuwa hawakielewi kabisa kilimo, lakini sasa hivi tunashukuru Mwenyezi Mungu wameanza kuelewa kilimo. Na nataka niwaambie wakulima, mrajisi wa vyama vya ushirika yuko hapa ndani. Kama wizara tutashirikiana na mkoa kuhakikisha kwamba wakulima wetu wote wa zabibu wanakuwa chini ya AMCOS zinazotambulika ili tuweze kuwasaidia katika financing. Lakini sio lazima upate mkopo kwa kuwa na hati. Amesema mkurugenzi wa TADB, kinachokopeshwa sio hati, kinachokopeshwa ni biashara unayoifanya. Kwa kuwa tunaye mnunuzi off-taker, tutahakikisha kilimo cha zabibu kinaendeshwa kwa mikataba katika mkoa wetu wa Dodoma. Off-taker atasaini makubaliano na wakulima, benki atakuja kufinance kutokana na biashara iliyoko pale, na tutadesign mikopo. Na sisi pale Wizara ya Kilimo, Mheshimiwa Waziri Mkuu, baada ya maelekezo mliotupa, mwaka huu sekta ya pamba tumeikopesha zaidi ya bilioni 36 kwa riba ya 2%. Sekta ya korosho imekopeshwa kwa mfumo wa LC bila kumgharimu mkulima riba hata ya shilingi moja. Sijui tumeelewana jamani? Na wala mkulima yule hajapeleka dhamana. Sekta ya tumbaku itakopa mwaka huu zaidi ya dola milioni 32. Tulichokifanya ni nini? TADB anatoa instrument ya guarantee, PASI anatoa instrument ya guarantee, halafu hizi benki za kibiashara zinaenda kutoa fedha. Ameongea mtu wa NMB hapa kuhusu swala la uhakika na usimamiaji wa mikataba. Nataka niwahakikishie watu wa banks, NMB walijaribu mwaka jana wakawa wa kwanza kutoa mikopo kwenye sekta ya kilimo bila kuwepo kwa garantii zaidi ya PASI na TADB, na fedha yao imelipwa, Mheshimiwa Waziri Mkuu. Sasa hivi wananoki sana mlango wa Wizara ya Kilimo kutafuta biashara. Na sisi tunataka tuwaambie wakulima bado tuna majadiliano nao kuhusu riba wanazochaji kwenye sekta yetu ya kilimo. Majadiliano yapo yanaendelea. Nimemsikia mtu wa NMB hapa akihalalisha 16%, bado tutataka kuijadili 16%. Tunaamini kwamba structured financing kwa mfumo ambao tutakaa pamoja kukubaliana, tunaweza kumaliza matatizo ya mikopo katika sekta yetu ya zabibu. Zabibu ni capital intensive. Initial investment ni kubwa, payment hatuwezi kulipa kwa block ya msimu kwamba amekopa leo milioni 10, baada ya mwaka mmoja akulipe ile milioni 10. Kutakuwa hakuna uwezekano wa kuendelea kwa huyu mkulima, maana yake atarudi tena kwako. Kwa hiyo tutakaa tu design product za mikopo kwenye sekta ya zabibu kama ambavyo tumefanya maeneo mengine. Bei za viuatilifu kuhusu kutoa ruzuku. Ruzuku ziko za aina nyingi, Mheshimiwa Waziri Mkuu na wadau.
Tukishatengeneza mfumo huu wa AMCOS, na mrajisi wa vyama vya ushirika yuko hapa, na sisi kama wizara, Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunatoa commitment mbele yako kusajili wakulima, kuangalia ishu ya viuatilifu, kuangalia mapping ya wakulima na kuwatambua wote na kuanzisha AMCOS za wakulima wa zabibu. Hii tunajiwekea lengo la kipindi cha miezi mitatu. Lazima hili jambo likamilike ndani ya kipindi cha miezi mitatu, tufanye mapping ya hao wakulima wote wawe na AMCOS zinazotambulika. Ruzuku zipo za aina mbalimbali ambazo zinaweza kuwa designed kutokana na zao. Kuna kupata ruzuku kwa kukwepa gharama ya riba pale mnapo design lile jambo. Kwa hiyo hatuwezi kutoa commitment sasa hivi ya kusema kwamba tutatoa ruzuku ya kiwango fulani. Tunafanya majaribio katika baadhi ya mazao na baadhi ya input. Hili ni jambo ambalo linajadilika na sisi kama wizara tunalichukua, tutashauriana na wenzetu Wizara ya Fedha, na tutaendelea kuwa na majadiliano ndani ya serikali kuona ni namna gani tunaweza kuanzisha mifumo ya kutoa subsidy kwenye input na kwenye mazao kama inavyofanyika sehemu nyingine duniani. Si jambo jipya. Historically huko nyuma serikali iliwahi kujaribu kutoa ruzuku katika pembejeo, watu waka abuse, ikaharibu. Kwa hiyo naamini kwamba tutaenda kujenga hoja ndani ya serikali, na tukijenga hoja wenzetu watatuelewa tutakapotengeneza framework ambayo itakuwa nzuri. Hili swala la import duty la 25%, wanunuzi mnakumbuka tulianza kuzungumzia kodi ya mchuzi, ilituchukua muda. Mheshimiwa Spika alifanya kazi kubwa, Mheshimiwa Mavunde alifanya kazi kubwa sana, tuka-argue na wenzetu wa Wizara ya Fedha wakatuelewa. Na Mheshimiwa Spika anakumbuka hiyo mjadala kuhusu hii tozo kodi ilichukua miaka karibu mitatu mpaka wenzetu wa Wizara ya Fedha wakatuelewa. Tumejenga hoja kuhusu kizibo, tumefanikiwa. Tumejenga hoja mwaka huu kuhusu kuondolewa hii 25% import ya chupa, na ni ukweli usiopingika kwamba Kio Limited hana uwezo wa kutengeneza chupa za wine, hana huo uwezo. Kwa hiyo tunaendelea kuijenga hii hoja kwa wenzetu wa Wizara ya Fedha. Tunaamini watatuelewa. Safari hii tumejenga hoja, tumezidiwa kwa hoja, tunarudi kujipanga, tutaendelea kufanya engagement na Waziri wa Fedha amekuwa open mind, amekubali kutusikiliza. Tutaenda kuendelea majadiliano naye kuhusu hii ili kuwafanya nyinyi kuwa competitive siku ya mwisho. Kuhusu swala la training, Kato yuko hapa. Mheshimiwa Waziri Mkuu, mkutano wangu wa kwanza wa zabibu walishiriki Sitawiko na Kato na baadhi ya wadau. Kato akawa amekaa mwisho kabisa mule kwenye kona, nikanongonezwa kuhusu Kato, akasogea akaongea. Sekta binafsi iko tayari kushirikiana na serikali katika kutrain wataalamu. Tutashauriana ndani ya wizara, tutateua watu, tutakaa pamoja na nyinyi sekta binafsi ili tupeleke watu waende kuwa trained, whether ni South Africa, whether ni Ufaransa. Na hili wazo la kurudisha mahusiano na serikali ya Ufaransa, tutaanza hiyo safari, tutashirikiana na wenzetu wa foreign kuweza kuongea na wenzetu wa Ufaransa kurudisha mahusiano yaliyokuwepo huko nyuma. Nataka niwahakikishie tu kwamba ni ukweli usiofichika kwamba bado hatuna wataalamu wa kutosha wa sekta ya zabibu. Na kwa maelekezo ya Mheshimiwa Waziri Mkuu na huu msisitizo aliofanya hapa katika hichi kikao, kwa sababu tumekaa naye toka asubuhi mpaka saa 11, itakuwa ni aibu kama wizara tusipochukua hatua ya kupeleka maafisa ugani kwenda kusomea zabibu. Tutawapeleka shule na tutaenda kuwa train. Mheshimiwa Waziri Mkuu, jambo jingine ambalo limesemwa na wadau ni upatikanaji wa miche. Na tumekwenda na wewe jana, umetoa maelekezo na tutaendelea kupokea maelekezo yako katika hili eneo la pale TARI kwa ajili ya kuongeza uzalishaji wa miche. Kuna hoja ya umwagiliaji wa wakulima na yenyewe tunaipokea, tutaangalia nini cha kufanya. Kuhusu Mroso, Mheshimiwa Waziri Mkuu, mimi ningeomba Mroso asimame na umuone tena na wadau wamuone. Ni huyu hapa mzee huyu. Na kwa kuwa naibu katibu mkuu wa wizara yuko hapa, mimi kaa tu mzee wangu, mimi sio mtaalamu wa mambo ya utumishi, lakini huyu ndio encyclopedia ya zabibu. Na kwa taarifa tu ni kwamba Mheshimiwa Waziri Mkuu, wewe unafahamu hili ndio zao pekee Ni moja kati ya mazao machache unaona vijana. Ukiangalia kuna umri wa vijana bado umo humu. Ukienda kwenye tumbaku, wewe mwenyewe ni mzoefu toka tukiwa wote Tabora. Ukiangalia ni 50 and above kwenye tumbaku, pamba wazee, nani. Na hili ndio zao unaweza ukaliweka Instagram. Kuweka Instagram tumbaku ni kazi kweli. Kwa hiyo kwa kuwa Mroso amebaki nadhani kama miaka miwili hivi kustaafu, naamini watu wetu wa wizara watafanya utaratibu kuongea na watu wa utumishi na kuangalia hata kama akishastaafu kuweza kupata contract kumpa mikataba ya miaka miwili mingapi, wakati tuna train kizazi kipya kiweze kumeet standard ambayo tunaitarajia. Kwa hiyo watu wa wizara, wataalamu wa wizara wataichukua, lakini tunadhani kwamba tunamhitaji sana huyu mzee. Na Mheshimiwa Waziri Mkuu huyu alianzisha kile, alikuwa miongoni mwa watu waliokuwepo kwenye kile kituo na anakijua vizuri na anafahamu historia ya zabibu. Kwa hiyo tutamretain hata akistaafu kwa muda kidogo, ili tuweze kupata kuendelea kubuild capacity ya watu wetu. Kuhusu bodi ya zabibu tumelipokea, lakini nakumbuka Mheshimiwa Waziri Mkuu ulitoa maelekezo kwamba wizara tuanze mchakato wa uanzishwaji wa Horticulture Development Authority. Zabibu tutaiweka ndani ya mazao ya horticulture ili iwe ni sehemu ya mazao hayo, kwamba tutahakikisha tunapotengeneza bodi ya Horticulture Development Authority, basi zabibu na yenyewe itakuwepo katika zao hili. Na pale idarani, pale wizarani tunayo unit inayosimamia horticulture, na nimemwona dada yangu hapa yupo anayesimamia horticulture, na mkurugenzi wa maendeleo ya mazao yupo. Moja ya zao ambalo wataliweka katika priority kama ambavyo wanaweka avocado na mengine ni zao la zabibu, na tutakapotengeneza hii bodi ya horticulture, zabibu itakuwa moja ya zao hilo, kwa sababu tukilitengenezea bodi zao moja tu, gharama ya kuliendesha, mkae mkijua tutaajiri watu, tutafanya nini, gharama ya kuliendesha ni kubwa. Kwa hiyo ni vizuri kuliweka katika mfumo ambao hautokuwa mzigo kwa mkulima siku ya mwisho. Mheshimiwa Waziri Mkuu, jambo jingine ambalo wamelisema wadau wengi ni kuhusu la research and development. Kuhusu issue ya financing nimeshaijibu, subsidy nimeshaijibu. Price ya imported wines, ni kweli inawezekana kweli wine zetu zikawa na bei kubwa kidogo kuliko za wengine. Mimi naamini kwamba preference ya tukipunguza gharama za uzalishaji kama hizi incentive ambazo serikali imefanya kuondoa ile kodi ya mchuzi, kuondoa kodi ya kivizibo, tukipunguza kwenye kodi ya bottle, kwa sababu tutaiconsider kama packaging material, inaweza ikapata, tutapunguza gharama za uzalishaji, na tukiongeza yield, kwa maana ya tukiongeza uzalishaji wa ekari moja tukafika tani 10, 12 mpaka 15, maana yake gharama zetu za uzalishaji zitafanya nini? Zitashuka na ubora unaotakiwa. Tukifanya namna hiyo, na nataka niwahakikishie wakulima, tutauza zabibu kwa gredi. Ukifikia kiwango kizuri, ili watu washindanie kwenye bei, kwa sababu sasa hivi mnauza 1100 ngapi? 1200, 1300, 1400, si ndio? Lakini yenye sukari ya 21 wenyewe wanasema 21, 20 mpaka 20 na ngapi, haiwezi kuwa bei sawa labda na ya kiwango fulani. Lazima tufike mahali fulani kuwe kuna premium kwa yule ambaye anazalisha kwa ubora zaidi, ili wakulima washindanie ubora. Kwa hiyo tutasimamia mikataba, tutasimamia bei wanazopata wakulima, ili kuwe na haki katika value chain yote. Hili la bei ya wine inayotoka nje tutaishinda tu tukifanikiwa swala la ubora, tukifanikiwa swala la kupunguza gharama ya uzalishaji. Kuna mambo yanayotuguide kama nchi, WTO principles. Hatuwezi kufanya non-tax barriers, zile zinaweza kutuletea shida kama nchi, kwa sababu na sisi tunataka kuuza kwenye masoko yao. Kama sasa mmeanza kuuza China, mmeanza kuuza wapi? Kwa hiyo tutaiangalia. Kuhusu hili la standards, ni kweli kwamba hatuwezi kuwa na standards za UK Tanzania na kote duniani. Kiwanda cha mzee wetu wa pale Msalato jana, ukisema kwamba ili kizalishe lazima kimeet standard ya Sitawiko, utakuwa ni unfair. Kote duniani kuna farmer, kuna primary processors, kuna secondary processors.
Kwa hiyo hizi ni hatua ambazo tutazipitia. Niwahakikishieni wakulima kwamba tumepewa maelekezo na serikali, tumepewa maelekezo na ilani ya uchaguzi, ni lazima tuyafikie. Hii ni safari ambayo tumeianza wote, tutaendelea kufanya kazi kwa karibu na tutaendelea kushirikiana ili tuweze kufikia. Tutawalindeni wakulima kwa kulinda soko. Tukiwa na uzalishaji wa kutosha unaokidhi vigezo na kumiti mahitaji ya viwanda vyetu, tutahakikisha tunalinda kwanza mchuzi wa zabibu wa ndani kabla ya kuruhusu wine kutoka nje kuingia katika soko letu. Hivi tutafanya ili tumprotect processor na tuweze kuprotect mkulima. Tuwaombe tuendelee kushirikiana, tuwaombe wakuu wa wilaya na wakurugenzi wa halmashauri. Tunawaomba sana kwamba sisi kama wizara hatuwezi kufanya kazi bila Local Government Authority. Tunawaombeni sana tushirikiane katika hii safari. Mapping ikianza, tutahitaji maafisa kilimo kutoka kwenu waweze kufanya kazi pamoja na sisi. Wakulima wako kwenye mawilaya, nyinyi ndio mnaofanya nao kazi. Tutawahusisha katika hili jambo. Tunawaombeni support sana. SIDO tutafanya nao pilot project ya kuzalisha mchuzi katika haya mashamba ambayo yako katika mfumo. Nasema kwamba SIDO tutawahusisha, tutakaa nao wataalamu wa SIDO na tutakaa nao pale wizarani pamoja na idara yetu ya zana za kilimo ili tuweze kushirikiana pamoja kuhakikisha kwamba tunafikia hayo malengo ya wakulima kuanza kuuza mchuzi, na mchuzi huo atakayenunua atadetermine quality na standard anayotaka. Tumeongea na PASS, Mheshimiwa Waziri Mkuu, sote hapa tuna simu mkononi, lakini hatumiliki minara. Kuna mtu anafanya kazi ya minara. Tunahitaji mashine, tunahitaji equipment kwenye kilimo. Tumeongea na PASS. Badala ya mimi Hussein na eka mbili kunikopesha trekta, kwa nini wao PASS wasishirikiane na taasisi za fedha kuanzisha mechanization hubs katika maeneo kama haya? Kuwe kuna vifaa vyote vya kilimo vinavyotakiwa vinakuwepo katika mkoa au wilaya, mkulima anakodishiwa kwa bei rahisi ili aweze kuhudumia shamba lake la eka moja, badala ya kumlazimisha mkulima, kila mkulima amiliki trekta wakati ana shamba la eka moja au eka mbili. Ni kumwongezea mzigo wa kulipa madeni ambayo siku ya mwisho hawezi kuyalipa. Kwa hiyo tumeongea na PASS, wao wana ile lease financing ya equipment, wahamie katika level ya kuanzisha mechanization hubs, wanawapa sekta binafsi, wao ndio waweze kuendesha, wakulima waweze kwenda kukodi vifaa kwa ajili ya kulimiwa, kwa ajili ya kupuliziwa dawa. Tuta transform sekta ya kilimo na tutahakikisha kwamba tunafikia malengo tulionayo. Otherwise nawashukuru sana. Kama kuna jambo lolote wizarani kwetu, mlango iko wazi saa yoyote. Karibuni waheshimiwa wakulima, bila nyinyi kuwepo sisi hatupo. Mimi nimekabidhiwa V8 nje hapo na msaidizi kwa sababu ya kuwasaidia nyinyi. Sasa nawakaribisheni sana. Tuhakikishe tunaanzisha AMCOS ambazo zitasimamia rasilimali. Tusirudie makosa ya Chinangali tu. Ni aibu, fedha zimewekwa na serikali, mfumo mzuri, lakini siku ya mwisho watu wameenda kuchezea ule mradi wa Chinangali. Tuchague viongozi ambao wanatuwakilisha sisi wakulima katika maeneo yetu. Hizo AMCOS ndizo tutakazofanya nazo kazi. Nawashukuruni sana, asanteni sana.